Je, umewahi kufikiria ufanano na utofauti wa mafundisho ya Uislamu na Ukristo linapokuja suala la maandiko yao matakatifu? Ingawa hadithi katika Uislamu na Injili katika Ukristo ni maandiko muhimu kwa mamilioni ya waumini duniani, zinatoka katika vyanzo tofauti na zinaelekeza kwa njia tofauti pia. Lakini ni nini hasa kinachozitofautisha? Katika video ya leo tutachambua tofauti kuu kati ya hadithi na Injili, maandiko msingi yanayoongoza Uislamu na Ukristo. Tutaangalia kile kila moja kinachofundisha, nafasi yake katika kuunda imani zao na jinsi zinavyoendelea kuwa mwongozo kwa waumini katika safari zao za kiroho. Hadithi ni mkusanyiko wa maneno, matendo na idhini za Mtume Muhammad na ni mojawapo ya vyanzo muhimu zaidi vya mwongozo katika Uislamu baada ya Qur'an. Wakati Qur'an inachukuliwa moja kwa moja kama neno la Mungu lililofunuliwa kwa Mtume, hadithi hutoa maelezo ya kina kuhusu jinsi ya kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu kwa kufuata mfano wa Mtume. Ni mwongozo kwa Waislamu kuelewa na kutekeleza mafundisho ya Qur'an katika maisha yao ya kila siku. Moja ya makusanyo maarufu ya hadithi ni Sahih al-Bukhari, ambapo maneno ya Mtume yameandikwa kwa umakini mkubwa, lengo likiwa kuhakikisha uhalisia na uaminifu wake. Kila hadithi hupangwa kulingana na mnyororo wa usimulizi wake ili kuthibitisha uaminifu wake. Kwa mfano, katika Sahih Muslim inaripotiwa kwamba Mtume Muhammad alisema, vitendo vinahukumiwa kwa nia na kila mtu atapata malipo kulingana na alichokusudia. Sahih Muslim 1907. Hii inaonyesha umuhimu wa nia na uaminifu katika vitendo vyote, mafundisho ya msingi kabisa katika Uislamu. Hadithi siyo tu kuhusu maneno ya Mtume, bali pia inahusu kuelewa jinsi alivyoyaishi maisha yake, jinsi alivyoshirikiana na wengine na jinsi alivyotekeleza amri za Mungu, ikitoa mwongozo wa vitendo kwa kila nyanja ya maisha. Kama unapenda haya mazungumzo ya kiroho, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa channel hii. Tuendelee kukua pamoja katika imani. Kwa upande mwingine, Injili inahusu vitabu vinne vya kwanza vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka na Yohane. Vitabu vinavyosisitiza hadithi ya Yesu Kristo. Vitabu hivi vinachukuliwa kama msingi wa imani ya Kikristo, kwani vinaandika maisha, mafundisho, kifo na ufufuo wa Yesu na kuwapa waumini njia ya wokovu kupitia imani kwake. Injili inasisitiza ujumbe wa upendo, toba, msamaha na uzima wa milele. Kila kitabu kati ya vitabu vinne kinatoa mtazamo wa kipekee kuhusu maisha na huduma ya Yesu, lakini vyote vinaonyesha ujumbe wa msingi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyetumwa kuwakomboa wanadamu kutoka kwa dhambi na kutoa wokovu kwa wote wanaoamini. Kwa mfano, katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari huu unatoa muhtasari wa mada kuu ya Injili, ahadi ya uzima wa milele kupitia imani katika Yesu Kristo. Wakati Injili ni chanzo kikuu cha mafundisho ya Kikristo, si tu kuhusu matukio ya maisha ya Yesu, bali pia inajumuisha mafundisho yake kama vile mahubiri ya mlimani, Mathayo sura ya 5 hadi 7, ambayo yanaongoza Wakristo jinsi ya kuishi maisha ya haki, kupenda majirani zao na kumheshimu Mungu. Hivyo basi, ingawa hadithi na Injili zinatoka katika tamaduni mbili tofauti, Uislamu na Ukristo, zote zinatumikia kama maandiko ya msingi yanayoongoza wafuasi wao katika kuishi maisha ya haki na yenye maana. Hadithi inatoa ufahamu wa kina kuhusu matendo na mafundisho ya Nabii Muhammad, wakati Injili inajikita katika maisha, mafundisho na wokovu ulioletwa na Yesu Kristo. Maandiko haya yote yanaangazia upendo, huruma na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, ingawa katika muktadha tofauti. Iwe ni maneno ya nabii au mafundisho ya Yesu, maandiko haya matakatifu yanaendelea kuleta athari chanya katika maisha ya mamilioni ya waumini duniani, yakiwapa hekima, miongozo na tumaini kwa safari zao za kiroho. Kuelewa tofauti na mfanano wa kila maandiko kunatusaidia kuthamini undani wa kila dini na kukuza uelewa zaidi kuhusu dini mbili kubwa duniani.